A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahliq adahum. Ndugu zanguni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia taufiki sisi sote kuweza kuendelea na sisi kuelezea na nyinyi kusikiliza dalili za Kiyama na kudhihiri kwa Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu. Katika kipindi kilichopita tulisikia dalili baadhi na tunaendelea, na hii inatupa fursa sisi ya kuweza kusikia na kuzingatia. Zipo habari zinginezo zinazoendelea kuelezea dalili hizi. Jabir ibn Abdullah al-Ansari, sahaba wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zilizopokelewa kutoka kwake zinasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, ewe Salman, wakati huo ni dalili za kiyama. Katika zama hizo, namba moja, wazee watajitumbukiza katika mambo ya ushirikina na uchawi. Wazee watajitumbukiza katika mambo ya ushirikina na uchawi. Ndugu zanguni, mambo ya ushirikina na uchawi wazee tunayasikia kila siku. Kwa hiyo haya yote ni bashiri za siku ya Kiyama. Ghiba, kughibu, kusengenyana, kuzungumza nyuma ya mgongo wa mtu. Ghiba ndiyo itakuwa mazungumzo yenye kupendeza. Hey, halo, imekuwaje? Hey, si umesikia? Una habari? Si fulani hivi. Na simu siku hizi zimekuwa rahisi. Ukiweka bando unatumia message ndio basi. Unapata message 600, 800, 1000. Unapata dakika za bure za kuzungumza. Unapata bando ya kucheti watu siku hizi basi ndio wanatafuta, umesikia, umepata habari ya huyu na huyu yule. La haula wala quwwata. Kwa nini jamani tunakula nyama mbichi ya ndugu yetu? Tujiepushe. Sawa, kama unamzungumzia mtu kwa mambo mazuri, hayo ni tofauti, lakini kufanya ghiba, kusengenya huyu na yule, kutafuta aibu za watu, jamani, utamaduni huo umetoka wapi? Khair. Namba 3, mali iliyopatikana kwa njia za haramu itachukuliwa kama ndiyo neema. Mtu akipata mali ya haramu Anasema kweli Mwenyezi Mungu ndo amenijalia neema. Njia za haramu nyingi, kula mali ya yatima, kudhulumu na kadhalika na kadhalika. Wazee, namba 4, wazee hawatakuwa na mapenzi ya wadogo, na vile vile wadogo hawatawajali wazee au na kuwaheshimu. Ndio tunayoona duniani leo. Nani anawaheshimu wazee? Wacha kuheshimu kama hata hawawajali, hakuna heshima kabisa. Hata ukipanda treni, ukipanda basi, utaona kijana amekaa hashtuki, mzee amesimama. Zamani hata mzee kama ana mzigo kidogo, ukitona kijana anasema mzee, ngoja nikusaidie, ngoja nikushike mkono nikuvushe barabara. Siku hizi viko wapi? Nilisikia kisa kimoja kwa shekhe mmoja, anasema mtu mmoja yeye katika hali ya sakaratul maut alionyeshwa janna, ana nyumba nzuri sana ya fahari kubwa jabu. Akawa anatamka maneno, lau kana baidan, lau kama ingekuwa mbali. Sasa alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu mtu siku moja alimshika mtu mkono akamvusha barabara. Barabara tunajua ni upana kiasi gani, akamvusha na amepata mema makubwa namna hii. Sasa anasema kama lau kama ingekuwa mbali kidogo pia ningemchukua mzee mbali kidogo, ningepata nyingi zaidi. Sasa ndugu zanguni, heshima imepotea, ndio haya dunia ina maadili yameporomoka na kadhalika. Haya yote ni dalili za kiyama. Usishtuke kuona mambo haya. Islamu itabakia kwa jina tu, kwani wafuasi wake hawatakuwa wakifuata maadili na maamrisho yake. Mimi nitaitwa Muhammad, nitaitwa Salumu, nitaitwa Burhani, nitaitwa Rashidi, nitaitwa fulani bin fulani, majina ya chungu mzima ya Kiislamu. Lakini ndugu zanguni, kwenye mashindano ya disco utakuta huyo ndo Muislamu anashinda disco. Kwenye mashindano ya kunywa pombe unatafuta vizibo unafungua, utakuta Muislamu ndo anapata zawadi ya gari. Fulani Rashidi, fulani Muhammad ndo amekuwa mshindi wa kunywa bia akapata zawadi na kadhalika. Siku hizi tuna Miss Tanzania na kadhalika na kadhalika. Orodha utakuta Waislamu wapo. Mwanamke anavaa sidiria, anavaa chupi tu, anatembea, anajiuza, anaingia katika mashindano ya Miss ya wilaya, ya mkoa, ya kanda, ya mkoa, kwenye dunia. Nchi za Kiislamu wanazoita wenyewe nchi za Kiislamu wanatuma wao, na kule yanafanyika mambo hayo jamani. Sasa Uislamu umekwenda wapi? Nchi za Kiislamu zinakandamiza watu wao, zinashirikiana na nchi za magharibi, nchi ambazo ni maadui wa Uislamu. Ukiishi utaona mengi. Kimbunga kikubwa cha rangi nyekundu kitatokezea mbinguni na kutaanguka mawe kutoka mbinguni. Tunasikiaga kwenye TV comets na vitu kama hivyo, na vitakuja vitadhihirika, sio mbali. Nyuso zitakuwa za kuchukiza Nyuso za watu ukiwa unaziona sio zile za kupendeza. Ukiona nyuso za watu utakuwa unaogopa, zinachukiza. Mtu mwingine utamkuta amevimba kama papai, anaonekana ana hasira na nini na kadhalika, mambo kama yale, nyuso za tabasamu na unyenyekevu nini haupo. Haya yote yamepotea. Kutakuwa na mitetemeko na kuporomoka kwa ardhi kila mara. Ndugu zanguni, je, haya yote ni mapya? Tunasikia kila siku mvua imenyesha, ardhi imeporomoka, vijiji vimefunikwa, majumba ya watu yanafunikwa na kadhalika. Kila kitu haya tunayaona sasa hivi, hatuna haja ya kuuliza alo, kweli tunayaona kila siku. Hapo sahaba walimuuliza Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, je, lini yatakapotokea hayo yote? Haki walikuwa wanaona ajabu kweli mambo haya yatatokea, wao walikuwa hawayaoni. Sasa wanamuuliza Mtume, lini yatatokezea? Kwa hiyo ndugu zangu, ni pamoja na nishani na dalili za hapo juu, yani zile nilizokwisha kuzizungumzia katika kipindi kilichopita na ambazo nimezisoma sasa hivi na zile ninazoziendelea kuelezea chini, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu. Namba moja, watu watakuwa watumwa wa shahwa na matamanio yao. Watu watakuwa watumwa wa mapenzi yao wenyewe. Ndugu zanguni, hatuyaoni ubinafsi ulivyokwisha kutokezea? Tutasikia zaidi juu ya ubinafsi huo pia. Kila mtu anapenda afanye kile anachotaka yeye, kwa njia ya halali au haramu, vyote basi, mradi yeye atimize matamanio yake. Namba mbili, watu watakuwa walevi wa kupindukia, kwani matumizi ya ulevi utakithiri na utakuwa ukipatikana kwa udhahiri bila ya watu kuona aibu ya aina yoyote ile. Ndugu zanguni, kitu gani kipya humu? Kipo? Hamna. Leo ukiingia kila kichochoro chochote ukipita humo, au mtaa wowote ukipita humo, utapata maduka yanayouza pombe. Matangazo ya pombe kila siku kwenye TV, kwenye redio, magazeti, vitabu yamezagaa. Hata ukitoka nje ya nyumba yako, hata nje ya msikiti utakuta vipaketi vya pombe, watu wanakunywa vipaketi vidogo vidogo wanatupa, vimezagaa. Ndugu zanguni, na jambo la kusikitisha ni kwamba maduka hayo na maagenti wa kuuza pombe ni Waislamu pia wapo, na hizo promotion ya kuuza, nani atakayeuza pombe zaidi, nazo zinashawishi watu watumie pombe. Kwenye mikutano ya watu wenye akili ya kutumia busara kuzungumza mambo nyeti, utakuta kwenye mikutano hiyo chupa za pombe, kila mtu anakunywa pombe pia. Ndugu zanguni, tunayaona hayo na athari mbaya pia tunasikia na kuyaona. Khair, namba tatu, wanaume watakuwa wakiwatii wake zao. Sasa hivi duniani Wanawake ndio wanaowaendesha waume zao, nikiwemo na mimi pia. Mke wako akikwambia kitu, lazima utakifanya. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndio dunia ya sasa hivi. Jirani atakuwa akiwaudhi na kuwatesa majirani wenzake. Ndugu zanguni, hili ni suala moja hatari sana. Kuwa na ugomvi na uhusda na vita na uadui pamoja na jirani ni kitu moja hatari sana. Katika riwaya ambazo zipo, siku ya Kiyama, katika maswali makubwa utakayoulizwa, utaulizwa kwanza, wewe ulikuwa vipi uhusiano wako pamoja na majirani zako? Kwa hiyo tuwe tahadhari. Wewe usiwe mtu ambaye unamsumbua jirani yako. Siku ya Kiyama hili litakubana vibaya sana. Wakubwa hawatakuwa watu wenye huruma, mioyo yao itakuwa imejaa kwa maonevu. Ndugu zanguni, siku hizi wakubwa wanajali kitu? Hawajali, hawana huruma. Na si ajabu mambo mengi hawa wakubwa ndio wanaochonganisha. Siku hizi vyama vya siasa vimekuwa vingi, na mambo haya na yale yamekuwa mingi pia. Kwa hiyo inawezekana wanachochea pia, lakini wanaumia nani? Ni raia, kwa sababu viongozi hawana huruma, mioyo yao haina huruma na imejaa maonevu. Vijana hawatakuwa na heshima. Ndugu zanguni, leo niambieni, kijana gani ana heshima? Wachache sana. Wengine wanapita wanakupiga na bega, ukimwambia we vipi, huna adabu, atakupiga ngwara, atakukaba tena shati. Leo hatari sana, hatari sana, na hali inakwenda na kuwa hatari sana. Watu watajenga majumba imara na marefu mno, watu watajenga magorofa, lakini ndugu zanguni, pamoja na kujenga magorofa makubwa, watu ile imani hawana, huruma hawana, wanachakachua, wanaweka mchanga mwingi, wanaweka simenti kidogo. Nondo zinazotumika zinatumika nondo nyembamba, hawatumii nondo ile inayostahiki kutumiwa, na kadhalika na kadhalika. Hatima yake nini? Duniani kote unasikia magorofa yanadondoka. Kwa nini mtu atengeneze gorofa ya mabilioni ya shilingi na siku moja ije gorofa nzima, gorofa 5, 10, 16 iporomoke? Kwa nini? Kwa sababu nyoyo sio safi. Wanajenga magorofa, wanachukua hela za watu, wanawauzia kila gorofa, wameshapata hela zao, wao hawajali gorofa lianguke leo lianguke kesho, wao wameshapata pesa zao, basi imani imekwisha, uaminifu umekwisha, huruma imetoka. Watakao kufa wafe, wao hawajali. Na mambo haya tunasikia duniani kote, gorofa zinadondoka kila siku, iwe Tanzania, iwe wapi, iwe wapi, iwe Kenya, iwe India, zinaanguka tu gorofa, kwa sababu hakuna huruma. Na wale wanaokagua, wanaotakiwa kufanya kazi yao inavyotakiwa hawafanyi kwa sababu rushwa, na wao nyoyo zao ni chafu, ubinafsi umekithiri na kadhalika. Wafanyakazi watadhulumiwa haki zao. Ndugu zanguni, haya yapo wazi tu, yapo wazi.
Yanajulikana. Ushahidi wa kiuongo utachukuliwa kuwa wa kawaida. Ushahidi wowote wa uongo ndio utakaochukuliwa kama ni kweli. Wewe ukisema ukweli utakadhibishwa. Hata kwenye mashtaka wapi inatengenezwa ushahidi wa kiuongo unaletwa na unakubalika. Ndugu atakuwa akimuonea wivu ndugu yake halisi. Ndugu wa kuzaliwa naye utamuonea wivu. Sasa ndugu zanguni, kitu gani kilichobakia chema? Hakuna hata wema kidogo uliobakia. Ndugu anamuonea wivu ndugu yake, anamuua, anamdhulumu, anamfanyia mabaya atakayo. Sasa kama mtu hamwachi ndugu yake, wewe ni nani? Hakuna chata urafiki. Zamani mtu akiwa rafiki anatoa hata roho yake kwa ajili yako wewe, lakini leo rafiki huyo huyo ndio anayekuponza. Kwa hiyo tujiepushe kitu kimoja. Imam Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam anatuambia, jitahadhari hata na rafiki yako, usimwambie siri zako, kwa sababu leo rafiki yako, kesho akiwa adui wako, atajua siri zako, atakuponza zaidi. Na yanatokea watu watakaokuwa wakifanya biashara kwa ushirika, basi watakuwa daima wakifikiriana mbinu za kumdhulumu mwenzake. Wewe unafanya biashara ya partnership, unashirikiana wewe au vikundi, kila mmoja yuko busy kufikiria, bana, alo, nifanye nini mimi nimdhulumu huyu, nifanye nini mimi nipate na cha kwake, nimege hata vya kwake, nifanye nini? Kila mmoja yuko busy, wanaongea wanacheka pamoja, lakini kila mmoja yuko busy na mambo kama hayo. Ndugu zanguni, mambo ya zinaa yatakuwa kama kawaida, kwani yatatendeka na kusikika pia. Mambo ya zinaa kwenye TV, magazeti, vitabu, kwenye internet ndio basi. Kwenye internet pia basi, hakuna la kusema hata neno moja. Wewe ukifungua website tu, wanajua hii website umefungulia wapi wewe. Utaona unaandikiwa message, alo, mimi fulani niko katika mji wako, vipi na kadhalika. Basi hakuna cha kusema zaidi. Tunaona wanawake wanajipanga kandoni mwa barabara usiku. Khair, tujiepushe, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupite salama. Ile mioyo ya kutaka kusaidia watu wengine itakuwa imetoweka. Ndugu zanguni, yule moyo wa kusaidia watu haipo, haipo, imepotea na inaendelea kupotea. Watu watafikiria, mimi bana nikimsaidia huyu nitakuwa nimepoteza mali yangu. Hata ndugu yako, jamaa yako akikuomba umsaidie, hawatamsaidia. Ile moyo haupo. Mtu anakuthamini wewe kwa mujibu wa faida aipatayo kutoka kwako wewe. Maasi na dhuluma itaongezeka kupita kiasi. Madhambi, maasi, vurugu, kudhulumiana. Unanunua tomato sosi unakuta ni tomato sosi feki, unanunua hiki unakuta ni feki. Sasa vyote nini hivi ndugu zanguni? Dalili za kiyama hizo. Matumbo ya watu Matumbo ya watu itachukuliwa kuwa ndiyo miungu yao, kwani hawatajali iwevyo, ili mradi wapate chochote kile. Mtu hajali njia ya halali au haramu, ya kudhulumu, ya kuua, ya kufanya nini, hajali yeye, imradi apate kitu chochote kwa ajili yake mwenyewe. Wanawake watakuwa wakitawala akili za wanaume na watakuwa wakiwaendesha wanaume vile watakavyo wao. Wanawake watatutawala wanaume, sisi akili zetu zitakwenda kwa mujibu vile ya wanawake. Tunasema wanawake waerevu sana, wana akili sana, kwa hiyo tunawafuata wanavyosema. Kutatokezea maulamaa na wanazuoni waovu kabisa, kwani watajionyesha kuwa ni wacha Mungu na wenye ilmu, majoho makubwa, vilemba na haiba. Utaona ni mashekhe na maulamaa wakubwa, wanazuoni, ambapo kwa uhakika watakuwa waroho wa mali ya dunia, watakuwa ni waroho wa mali ya dunia. Wewe kidogo ukimpa bakshishi anaweza kutoa fatwa, kukutafutia fatwa ya kukuhalalishia wewe kitu ambacho wewe unataka, hata kitu hicho kikiwa haramu. Ndio maulama wa zama zetu hizo, na kwa fitina na kwa fatwa. Katika wiki mbili zilizopita kuna shekhe mkubwa sana, sijui Saudia au Qatar, Wahabi, ametoa fatwa kwa mwanamke yoyote amtakayempata huko Syria, nyie fanyeni naye zinaa, ni halali. Sasa kweli fatwa gani hiyo? Wewe dada yako na mama yako ungekuwa wanaishi pale, ungetoa fatwa kama hizo? Kwa hiyo maulamaa kama hawa ni mashetani wakubwa katika zama zetu, tujiepushe nao. Hata mashekhe maulamaa tukiwasikia tuwe tahadhari nao. Hawa hawa maulamaa wenye vilemba na makoti makubwa ndio waliotoa fatwa. Ndugu zanguni, hapo Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwaonya akasema, kumbukeni wakati kama huo utakapokuja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atatumbukiza watu katika balaa za aina nne. Wakati kama huo ukifika, maovu haya yote, mambo yote, basi watu watatumbukizwa katika balaa nne. Balaa ya kwanza, kutawaliwa na watawala dhalimu. Wakati watu wakishakuwa wamekufa roho zao, heshima hamna, huruma hamna na kadhalika, zote hizo dalili zikishaanza kuingia, basi balaa nne zitakuja. Kwanza, kutawaliwa na watawala dhalimu. Sisi tutatawaliwa na watawala dhalimu. La pili, ukame na vitu vya matumizi vya kila siku vitakuwa bei ghali, yaani kupanda kwa maisha. Ndugu zanguni, ukame ndo tunaona duniani unaendelea, mabwawa, maziwa ya maji na kadhalika vinakwenda vinakauka, ukame umezidi, mvua inapungua, mashambani mazao yanakauka, yanakufa. Yote ni sababu ya maovu kuzidi. Na vile vile kila kitu kitakuwa ghali. Leo nani asiyepiga kelele? Jamani, mchele umekuwa ghali, sukari imekuwa ghali, umeme imekuwa ghali, bili ya maji imekuwa ghali, mafuta imekuwa ghali. Kila mtu analia, anasema kila kitu kimoja kimoja kinasemwa. Sasa kwa nini yote haya? Ni kwa sababu sisi tumeshaingia katika Dalili hizo za kiyama. Balaa ya tatu, dhuluma za watawala. Kutakuwa na dhulma kupita kiasi kutoka watawala, na watu hawataweza kufanya lolote. Kama tulivyokwisha kusikia, nyoyo zetu zitakuwa zimejawa na hofu. Namba 4, kuabudu miungu. Kuabudu miungu. Ndugu zanguni, masahaba waliposikia hayo walishtushwa na wakauliza, ya Rasulallah, je, kweli kuwa Muislamu atakuwa akiabudu miungu na masanamu? Masahaba walishtuka. We baada ya kuongoka, baada ya kusilimu, baada ya kuingia katika siratul mustaqim, kweli mtu huyo atakuja kuabudu miungu? Hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajibu, naam, kwa watu kama hao mapesa yatakuwa kama miungu, kwani watakuwa wakiziabudu kupindukia kiasi. Pesa itakufanya wewe hata umsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunayaona misikiti iko tupu, watu wakwenda kusali hawapo, watu sala za faradhi 5 tu za siku hawasali. Ukimuuliza, sina muda, niko busy sana kwenye biashara yangu, sipati muda na kadhalika. Enzi hizo sio zamani sana, watu walikuwa wanaacha maduka tupu wazi, wanakimbia msikitini kusali. Leo hata mtu mwenyewe dukani kwake kutandika msala na kusali hapo hapo hawezi, acha kwenda msikitini. Atakwambia bana, sala zangu zinakuwa kadhaa, zinapitwa, zinakwenda zinakwenda zinakwenda, hasali kila leo na kesho, mwisho hata sala anasahau. Labda Ijumaa au Idi ndio anakwenda kusali msikitini. Kwa hakika sisi tunayashuhudia haya yote yakitokea, ambayo Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam amekwisha bashiri karibu karne 14 zilizopita. Ndugu zanguni, vile vile al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam katika khutba yake ijulikanayo kama Al-Bayan anaelezea ubashiri kwa undani zaidi. Pia wasomaji watakaopenda kusoma zaidi wanaweza kuangalia vitabu vinavyoitwa Yanabiul Muwadda au Basharatul Islam cha Sayyid Mustafa Ali Sayyid Haidar Al-Kazimi, chapa ya Baghdad. Ukisoma hiyo kitabu, hivyo kitabu utapata mabashiri mengi sana walivyoubashiri. Sasa ndugu zanguni, ubashiri wa Imam Jaafar As-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, huyu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ni imamu wa sita katika madhehebu ya Shia Ithna Asharia. Mazungumzo yafuatayo yamefanywa na Imam Jaafar Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, ambapo ameripoti ubashiri wa siku za mwisho za dunia hii. Yametolewa kutoka vitabu vya Darul Islam, Biharul Anwar na Raudhatul Kafi. Na wanaoripoti mambo hayo ni Alama Naraqi na Sheikh Kulaini rahmatullahi alayhi, kutokea kwa Himran. Imam Jaafar Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam amesema, namba moja, haki itakuwa imetokomezwa na watu walio katika haki hawatapatikana. Haki itapotea. Na hata ukitafuta watu wenye haki hautawapata. Jamani, nani ameona? Hebu niambieni, na nataka mtu atoe ushahidi wa kweli nini? Kumpati. Kila mmoja utakayempata ameshachakachuliwa, ameshapotea, amesharubuniwa na shetani, na yeye yuko katika maasi yake tu. Leo hebu niambie, sheria inasema mtu akizini apigwe mawe. Hebu leo tusimamishe mtu, tutangaze hapa mjini, jamani, huyu mtu bana amezini, adhabu yake inapigwe mawe mpaka akufe. Wote watasema sawa, lakini tunataka mtu yule ambaye hakufanya tendo, hakufanya dhambi, yeye ndo aje mbele ampige jiwe. Utampata mtu huyo? Kila mmoja utaona anageuka uso, anaondoka. Nilisoma mahali moja, mtu mmoja alikwenda kwenye hoteli. Alikwenda hotelini akaagiza chakula. Alipoagiza chakula akamuita yule mkubwa wao akamwambia, halo bwana, je, hiki chakula ni halali? Yule akamwambia, kweli chakula ni halali. Alafu yule mkubwa anamuuliza huyu bwana aliyekuja kula, akamwambia, bwana, hebu wewe na niambie, wewe hii chakula unakula cha halali, je, hela utakayolipa ni halali? Yule mtu aliyeagiza chakula akainuka akaondoka zake. Mifuko yetu imejaa mapesa mengi, lakini tukichungulia ndo tutajua uhalisi wake. Ya pili anasema dhuluma na uonevu utaenea katika miji yote. Huwezi kusema katika Tanzania kuna miji labda 50, miji 5 hamna dhuluma. Hakuna mji ambao umesalimika duniani. Kila mahali dhuluma zipo. Namba 3, kufuata Qurani kimatendo itajulikana kama tabia ya kizamani. Wewe ukianza kufuata maamrisho ya Qurani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na Imamu alayhi afdalu salatu wasalam, watu watakucheka. Sema, huyu bwana amepitwa na wakati, huyu bwana akili zake huyu bwana bado ziko nyuma. Leo unakuta hata mashehe, watu wanaojiita wao ndio katika nchi za Kiislamu, unaona wako kwenye masuti za Marekani, za Ulaya, za nchi zisizo za Kiislamu, wanafuata utamaduni wote wa nchi za Magharibi, wanashika glasi wanagonga. Hawa Waislamu viongozi wetu, huyu ameshika glasi, huyu glasi tap, wanagonga ndio wanakunywa. Nchi zao pia utaona mambo yalivyojaa, wanajiita ni nchi zetu za Kiislamu. Jitahadharini sana. Namba 4, zitatolewa maana ya aya za Qur'ani kwa mujibu wa matakwa ya watu. Hivyo mafuhumu ya Qur'ani itakuwa imebadilishwa na kupotoshwa. Ndugu zanguni, watu watakuwa wanatoa aya za Qur'ani kufuatana na matakwa yao. Alikuwa kiongozi mmoja anaita, yeye anajiita kiongozi wa Waislamu. Yeye akija kwenye jukwaa kwanza zinasomwa aya za Qur'ani, atiullah wa atiu rasul wa ulil amr.
Ati yeye ndio ulil amr. Ndugu zanguni, khair, tuwe waangalifu sana. Wadhalimu watakuwa wakiwakandamiza wale wasio katika haki, wale walio katika haki. Wewe utakuwa mtu mwema, mnyenyekevu, unasema ukweli. Ndugu zanguni, ndio misiba aina kila aina utapata wewe. Wadhalimu watakukandamiza, watakusumbua ili wakunyamazishe. Si wao wanasema nchi za magharibi, kama huwezi kukabiliana nao basi jiunge nao. Yaani wewe uko katika njia ya haki, huwezi kukabiliana na hawa waovu, basi acha haki yako, wewe jiunge nao. Wakati Uislamu unasema vinginevyo. Hakuna mapatano baina ya batil na haki. Haki ni haki, batil ni batil. Uchokozi na uchochezi utatokea kutoka kila pande na pembe. Ndugu zanguni, hakuna usalama mahali popote. Kila kucha uchochezi kutoka huku, kutoka huku, kama ni wewe binafsi, kutoka jirani, kutoka ndugu yako, kutoka familia yako, kutoka rafiki yako. Utasikia huna raha, nchi haina raha, mji hauna raha duniani. Yani mambo kama haya yanaendelea tu. Matendo maovu na kukosa aibu vitaenea na kuzagaa kila mahala. Matendo maovu tunayaona na vitu vya aibu. Leo nani ana heshima? Hamna. Tunaona kwenye sinema uchi, tunaona katika sinema wanaume wanavaa nguo za wanawake, wanajipaka malipstick, manukato, wanajirembesha, wanavaa na hereni. Ndugu zanguni, nini kimebakia? Basi tukae tayari, tukumbatie tu siku hiyo ya Kiyama. Ulawiti utakuwa ni jambo la kawaida. Ulawiti utakuwa ni jambo la kawaida. Ni kweli. Leo wewe ukitaka wanaume wa kuwalawiti utakosa? Utawapata. Na mambo haya ndio nchi za magharibi wanaeneza kwa nguvu. Ndoa za jinsia moja, wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, na polepole ndio tunaona kwenye TV mambo haya, ili tusiwe wagumu katika kuyatenda na sisi. Mumin atakuwa akionekana kama mtu dhalili, ila hali waovu watakuwa wakiheshimiwa. Mtu ambaye yuko katika njia ya haki, mumin safi, atachekwa, atadhalilishwa, lakini wale waovu ndio watakaotukuzwa. Ndugu zanguni, ataka kamati zetu za misikiti na kadhalika, taasisi za Kiislamu, utaangalia watu waliopo, wewe waulize watu, wale watu ambao wana nia nzuri, watu wema, hutampata hata mmoja. Vijana hawatakuwa wakiheshimu wakubwa wao. Tumeshasikia na ni jambo ambalo lililo wazi, halifichiki. Huruma itakuwa imepotea kabisa, hamna huruma. Wewe hata ukiwa daktari, ukiwa nesi, ukiwa mtu binafsi, ukiwa nani, huruma siku hizi ndugu zanguni imepotea. Tunasikia hata kwenye television mtu alikuwa na hana hela, basi amekufa, yuko hospitalini, yuko kitandani, amekufa hadi kwa sababu alikuwa hana hela fulani. Na mambo kama haya ndo tunayaona.
Waovu watakuwa wakitukuzwa kwa udhalimu wao na hakutakuwapo na mtu yeyote wa kuwapinga. Watu watakuwa waovu, watakuwa wanafanya udhalimu wao dhahiri, lakini hakuna wa kuwapinga, kila mmoja anawaogopa mwenzake. Wanaume watafurahishwa mno kwa kuingiliana na wanaume wenzao. Inatukumbusha masimulizi ya zama za Mtume Lut alayhi salam. Wanaume watapenda sana kuingiliana na wanaume wenzao kuliko hata wanawake. Wanawake wataona watapenda kuingiliana na wanaume wenzao. Ndugu zanguni, wanawake watawaoa wanawake wenzao, wanawake watawaoa wanawake wenzao. Sasa wanaoa kufanya nini? Kusuguana. Ndugu zanguni, hii kama sio laana kubwa ni nini? Halafu tunapata adhabu wote. Ni kwa nini? Ni haya kwa sababu tunayakumbatia sisi wote tunayakumbatia. Mimi nilikuwa naona hata kipindi fulani unakuta mwanamume anafunga ndoa na pikipiki yake, la haula wala quwwa. Mwingine anaoa na mbwa wake. Huyo mbwa akufanye nini wewe? Maana ya ndoa ni nini? Khair. Mapesa yatatumika kwa ajili ya matumizi yale yaliyoharamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapesa, mtu ana pesa atatumia kwa njia zilizoharamishwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha pombe. Wewe kwa hela ile uliyopata wewe kwa unaitumia kwenye mambo ya haramu na kadhalika. Mambo mengi tunayajua. Starehe, anasa na zinaa zitashamiri. Zinaa itajulikana kama maadili yaliyopitwa na muda. Hakuna maadili, zinaa itakuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Mumin atatengwa kwa sababu ya kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kila utakavyokuwa mcha Mungu, basi ndio wewe utatengwa zaidi. Utasema bana, huyu mtu hawezi kuwa na pamoja nasi. Jirani mmoja atafurahi mno kwa kumuudhi na kumbugudhi jirani mwenzake. Jirani atamuudhi jirani mwenzake, atakuwa anafurahi sana. Leo nimemkomesha jirani yangu, atakiona ngoja huyo, na kadhalika. Wazushi kama Salman Rushdie wa Uingereza mfano, na wengi wametokezea baada yake pia, watatukuzwa na kusifiwa katika kueneza fitna na yale wanayozusha. Ndugu zanguni, Salman Rushdie ametukana dini ya Islam, amezusha mambo ambayo ni haramu, na Imam Khomeini rahmatullahi alayhi ametoa fatwa ya kuuawa. Lakini maadui wetu hawa nchi za magharibi ndio waliomkumbatia na leo wanamtunza na kumhifadhi, na nchi zetu tunazoziita za Kiislamu zimekaa kimya, hawasemi lolote. Ushauri mzuri utakano. Wewe ukitoa ushauri mzuri watakwambia bana, alo, hebu bana, hatutaki ushauri wako. Milango ya wema yatafungwa wakati milango ya maovu yatafunguliwa. Ndugu zanguni, mambo mema yatafungwa, yatazuiwa. Mambo mabaya ruksa, fanyeni, kwa sababu watu hawalalamiki wala nini, magazeti, vitabu, itabakia tu kuzungumza. Maadili yanaporomoka bungeni, utasikia Maadili yanaporomoka, maadili ya Watanzania. Lakini televisheni zetu zinaonesha nini? Magazeti yetu yanaandika nini? Vitabuni vyetu kunaandikwa nini? Haya yanapuuzwa. Imam Jaafar As-Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam anaendelea kusema Al-Kaaba haitatumika au haitafikika kwa sababu ya vikwazo na ugumu utakaowekewa mahujaji. Kutakuwa na ugumu kufika Al-Kaaba Makka, na vile vile mahujaji wanaweza kuwekewa vikwazo. Yote haya yatatokea, kwa itakuwa ni vigumu kufika Makka kwa ajili ya kuhiji. Watu watalazimishwa kuacha kuhiji Makka, watalazimishwa. Watu hawatakuwa wakitimiza ahadi zao watakazokuwa wakizitoa. Watu watatoa ahadi zitakuwa ni za mchezo mchezo tu. Mimi nakuahidi bwana, kumbe ni maneno tu. Ufu bi ahdikum, Qurani inatuambia tutekeleze, tushikilie, tuhakikishe ile ahadi tuliyoitoa tunaitimiza. Lakini siku hizi hamna. Acha watu kwa watu, nchi na nchi pia. Tuona nchi ya Kiislamu imeshikamana na nchi zingine, lakini wataingia watu wa magharibi, anageukia Mwarabu, anampiga Mwarabu mwenzake. Nchi ya Kiarabu ya Kiislamu inapiga nchi nyingine ya Kiislamu. Nchi ya Kiislamu inawekea vikwazo nchi ya Kiislamu. Tunakwenda wapi ndugu zanguni? Na watakuwa wanakaa kwenye mikutano, wanapitisha maazimio makubwa makubwa, lakini nyoyo zote ziko mbali mbali. Tumeshasikia wanaume watakuwa wakitumia dawa za kuamsha tamaa za kiume kwa ajili ya kulawiti, na wanawake watakuwa wakitumia vyakula vya mafuta ili kujitayarisha kwa hayo. Astaghfirullah, dunia hii sio kwamba itatokezea, yapo dawa za kuongeza nguvu za kiume hazipo, zipo. Watu wanazitumia kwa nini? Wengine wengi wanazitumia kwa ajili ya kulawiti. Wewe umekuwa na umri wa kupita, nguvu zako sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezibalance, zimepungua, lakini unakula dawa za kuongeza nguvu ili uweze kufanya ulawiti. Na wanawake vile vile watakuwa wakijitayarisha kula vyakula hivyo ambavyo vitaongezea mafuta mafuta kwa ajili ya kazi hiyo. Baadhi ya wanaume watakuwa wakiishi kwa kujipatia mapesa kwa kuuza sehemu zao za siri za chooni. Astaghfirullah. Watakuwa wakiuza miili yao wanaume. Na kweli ni aibu kubwa sana. Tumkuta mwanamume mzima, lakini yeye kazi yake ni kuuza mwili wake. Na wanawake watakuwa wakijipatia mapesa kwa kufanya biashara ya kuuza miili yao. Sehemu zote mbili za siri watakuwa wanauza wapate pesa.
Watakuwa hawana aibu wala nyoyo zao zitakuwa hazishtuki, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Quran, khatamallahu ala qulubihim wa ala absarihim. Mungu ameshapiga mihuri tayari, seal mioyo yao, macho yao na masikio yao yameshazibwa kabisa na kuwekewa pazia. Ndugu zanguni, haya hayatatokea, yapo, yapo, yapo. Wanawake wataunda vilabu vyao, mashirika na umoja wao. Hayapo? Yapo. Kuna makundi ya kina mama, kuna vilabu, kuna umoja wa kina mama. Sio hapa tu, duniani kote. Hatujasema ni ubaya, lakini haya ni utabiri, ubashiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia wajukuu wake. Kwa hizi ndio dalili za kiyama. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujue siku hiyo inakaribia. Wanaume watajigeuza kama wanawake na watavutia. Wanaume watajigeuza kama wanawake na watavutia. Kuna ajabu, kuna wanaume wanajigeuza kuwa wanawake, kuna wanaume wanavaa nguo na nini kama wanawake na wanavutia, na wao wanawajua, wanawatambua na wanawatumia. Kwa hiyo mambo haya si kwamba yatatokea, yapo, yanatokea hata leo. Wanaume watajirembesha kama wanawake, wanaume watavaa dhahabu, mahereni na kadhalika, nywele na mambo mengine, watavaa nguo za hariri. Yote haya ni kujirembesha kama wanawake. Ulawiti utachukuliwa kama ndiyo ustaarabu na starehe ya kweli. Watu watakuwa wakijivuna na ulawiti, wataona hii ndio kweli starehe, hii ndio kweli ustaarabu. Ndugu zanguni, na watu watalipia ulawiti bila wasiwasi, utaenea. Nilikuwa nasikia Afghanistan ulawiti hasa kwa vijana wadogo wadogo, na waita sisi dogo dogo, imeshamiri sana, hata wakati wa Mataliban ambao wanasema sisi ndio tumekuja kuleta dini ya ukweli. Mambo haya kweli yapo duniani kote. Wanawake wataona fahari kwa kuwa na wanaume nje ya mume mmoja wa ndoa, na vivyo hivyo wanaume watakuwa na fahari kuwa na mke wa nje zaidi ya mke ambaye ameoa. Na dunia hii sasa hivi yapo, mwanamke ameolewa na mume mmoja nyumbani na huko na wanaume wengine nje, na mwanamume ana mke wake nyumbani halali aliyemuoa na ana wanawake wengine wa nje. Na jambo la kufurahisha, wanawajengea pia nyumba kabisa zao za wale wanawake walio wa nje. Mwanamke wa nyumbani aliyeoa halali anakaa katika nyumba ya kupangisha na kadhalika. Heshima itakuwa ikitolewa kwa utajiri wa mtu na wala si ucha Mungu. Mtu ataheshimiwa kwa utajiri wake na wala si kwa ucha Mungu. Riba ndiyo itakayokuwa biashara kila kucha, kwenye kila kitu riba. Na hili kidogo tumeshalizungumzia.
Riba iko kila mahali, imezagaa. Na watu tunanunua hisa za benki, benki inatoza riba na wewe unanunua hisa za benki. Jiulize, ushahidi wa uongo utakuwa ukisadikiwa mno. Ukitoa ushahidi wa uongo, si wewe ndio bana mtu safi sana, umetoa ushahidi wa kweli. Kile alichokiharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kitachukuliwa kama ni halali, na chochote kile alichoharamisha Allah Subhanahu, alichokihalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kitachukuliwa ni haramu. Katika swala la ulawiti Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Katika swala la pombe, bangi, dawa za kulevya, riba, vitu hivyo vyote vimeharamishwa, lakini watu watakuwa wakivichukulia kama ni halali kabisa. Maamrisho ya dini yatageuzwa kwa mujibu wa matakwa yao. Watu tuona wanabadilisha maneno, amri za na hukumu za dini kwa mujibu wa matakwa yao. Tuona watu wanatafsiri aya za Qurani kiajabu ajabu, mpaka wewe unashangaa, unakosa la kusema. Wachokozi na waovu watatenda maovu kwa udhahiri bila ya hofu yoyote ile, na mumin hawataweza kuwazuia yoyote vile. Tunaona hata kwenye TV tunaona familia moja inatolewa nje ya nyumba inatupwa, ati kwa sababu yule mtu ni mkubwa, wanyonge hawana la kufanya. Na mambo haya yote tunayaona hata mbele ya macho yetu. Watawala watawapenda mno makafiri kuliko mumin. Katika watawala watawapenda sana makafiri kuliko wale wacha Mungu. Mambo ya kawaida tu haya. Rushwa ndiyo itakayokuwa njia ya kujitimizia kazi kutoka maofisa wanaohusika. Wewe kazi yote kutaka kufanyisha utatoa rushwa ili mradi kazi yako itimizike. Wanaume watawalawiti wake zao, mwanamme atamlawiti mke wake mwenyewe. Watu watakuwa wakiuawa kwa visingizio vidogo vidogo na magomvi madogo madogo. Magomvi madogo madogo tu. Chukua pesa kamue, au una bunduki yako unatoa unampiga risasi. Kwa mambo madogo madogo. Mtu hathamini maisha ya mtu. Wanawake watawafanyia wanaume dhihaka, nao watashawishiwa kufanya uhusiano na wanawake wao. Wanawake watafanya madhihaka na uhusiano na wanaume, na hatimaye wataanza kuwa na uhusiano pamoja nao. Wanaume wataishi kwa mapato ya wake zao zinazopatikana kwa zinaa. Mwanaume atatafuta kazi, hana kazi, hana la kufanya, atategemea hela anazoleta mke wake, kwa sababu mke wake anafanya zinaa, anapata hela, wanaishi. Wanawake watakuwa wakiendesha hukumu majumbani, huku wanaume wakiwatii wake zao, kwa sababu wanawake hao ndio watakuwa wenye mapato. Wewe mwanaume umekaa nyumbani, huna kazi, huwezi kufanya kazi, mke wako anafanya kazi, anachuma hela. Kwa hiyo ataendesha nyumba na atahukumu na atakuendesha na wewe pia. Wanawake watatumiwa katika kupatikana huduma mbalimbali. Ni kweli leo watu wengi akitaka kupata hata kibali fulani nini, atamwambia mke wangu nenda wewe bana, na mwanamke akienda anakuja nacho. Wewe ukienda mwanaume unazungushwa. Kula kiapo kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala litakuwa ni jambo lililo Wekwa ulimini, midomo yetu imejaa. Wallahi nakwambia, haki ya Mungu nakwambia bana, kila mmoja utamsikia, hata likiwa jambo la uongo, haki ya Mungu nakwambia bana, wallahi nakwambia bana. Sasa wewe utashindwa kusema bana, kweli leo huyu amesema uongo, lakini hii imekuwa desturi, tabia yetu sasa imekuwa kiasi kupindukia hicho. Pombe na kamari vitapatikana kila mahala na vitakuwa vimezagaa. Nimesema ndugu zangu, ni pombe sasa hivi kila chochoro ukiingia utapata. Zamani unanunua chupa, huna hela kununua chupa elfu ngapi, 20, lakini leo unapata kipakti cha shilingi 50, 100, unanunua hicho unakunywa tu basi, na akili zetu zinaharibika. Kamari, kila aina ya kamari ipo duniani. Kamari ya mpira, ya pesa, ya karata, ya vyombo mbalimbali vipo duniani. Wanawake wa Kiislamu wataingiliana na makafiri ambapo Waislamu hawataweza kuwazuia na wala hawatakuwa na uwezo kama huo. Ndugu zanguni, mwanamke wa Kiislamu ataolewa na kafiri, atakwenda katika nyumba ya kafiri na Waislamu hawataweza kufanya lolote. Wewe unaitwa Hadija, unaitwa Fatuma, unaitwa Zainabu, unaitwa nani, unakwenda unaolewa na baniani ambaye anaabudu miungu moto. Unakwenda kuolewa na Mkristo ambaye si Muislamu. Unakwenda kuolewa na mtu wa dini nyingine. Sasa wewe Uislamu wako uko wapi? Uko wapi? Hauna Uislamu. Wewe bwana wako anakunywa pombe, wewe ni Muislamu, pombe haramu. Atakwambia niwekee kwenye glasi nipe, utampa. Ataleta nyama ya nguruwe atapika, utampikia, atakula pole pole, hata na wewe utaanza kula, harufu nini yote utameza. Sasa Uislamu wako uko wapi? Huyu mume wako analewa pombe chaka chaka, unalala naye, unazaa naye watoto. Sasa watoto hao ni nani? Kwa hiyo ndugu zangu, tufikirie, na Waislamu watakuwa hawana la kufanya. Mimi siongei mambo mengine hapa. Mimi hapa ninachozungumzia ni dalili za kiyama basi. Maadui wetu watasaidiwa na watawala na marafiki zetu watadhalilishwa kiasi kwamba hata kiapo chao hakitakubaliwa. Ndugu zanguni, maadui wetu watasaidiwa na makafiri na watawala. Sasa hivi vita vinaendelea Syria, ni Waarabu, Waislamu kwa Waislamu. Wanaochochea ni nchi za magharibi, sio Waislamu wao. Wanawapa silaha, wanawapa pesa, wanawaletea na wapiganaji wengine kuja kupigana na Waislamu wenzao. Haya ni yote ni nini? Udanganyifu na hila ndizo zitakuwa desturi miongoni mwa watu. Udanganyifu na hila. Hapo wewe umesema kweli. Wewe ni smart sana hapo. Usomaji na usikilizaji wa Qurani utakuwa ni bughudha kwa watu. Ukiweka Qurani, ukisoma Qurani wanakuona bana, halo bana, mbona unatubugudhi sana, unatusumbua bana. Kusikiliza mambo fidhuli ndio itakuwa ikipendelewa na watu. Mambo ya kifidhuli ukiweka, watu wanafurahi, wanacheka. Jirani hata mstahi jirani mwenzake ila kwa hofu ya ulimi mkali na mchafu. Wewe hautamwogopa jirani yako, utamwogopa kwa sababu ya ulimi.
mkali na mchafu, na vitisho vyake ndio vitakavyo kufanya wewe umuogope jirani yako. Lakini kwa sababu hakuna imani, kama ni kweli mcha Mungu humuogopi, na wewe kama ni mtu mzuri mcha Mungu, yeye hakuogopi. Muumini hawaogopani. Wanapokuwa wamekosea wanasahihishana, wanasaidiana. Sheria na kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala hazitatambuliwa na waovu hawataadhibiwa kwa maamrisho hayo. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala sheria alizoziweka hazitafuatwa, hazitambuliwi na wala hazitatumika kuwaadhibu watu. Ghiba na kulaghai ndivyo vitakuwa vitu vya kawaida. Ghiba, kusengenya, kusuta watu na kulaghaiana, kudanganyana, ndio vitu vya kawaida. Madhumuni ya haj, ya hija na jihad yatakuwa mbali na yale ya kawaida na yale ya Kiislamu. Haj ilivyowekwa na Uislamu haitakuwa na vile inavyotakiwa. Jihad, vita vya Kiislamu havitakuwa na umuhimu wowote. Ndugu zanguni, kuna vita viwili vya jihadi, jihadi asghar na jihadi akbar, vita vidogo na vita vikubwa. Vita vikubwa ni vile vita vya kupigana na nafsi yako. Angalia nafsi yako, maovu yako yote pigana nayo. Mimi nakunywa pombe, acha pombe. Mimi naiba, mimi nafanya ghiba, mimi nafanya ulawiti, mimi nafanya nini. Pigana na nafsi yako uache. Vita hiyo ni vita vikubwa. Vita ndogo ni ile kushika upanga na kunusuru dini na mazingira yenu. Misikiti itarembeshwa kwa dhahabu, tulizungumzia kama masinagogi na makanisa. Misikiti itarembeshwa. Litakuwa ni jambo la kawaida kuibia katika uzani na vipimo vya biashara. Haya tunayaona, sio kwamba ni mapya. Watu kwenye mzani wanaweka vyuma, wanaweka smaku kila njia. Wewe unanunua debe moja la machungwa, chini wamejaza majani, wewe nusu debe, juu unaona machungwa yamejaa mpaka juu, kumbe ndani hivyo. Mkaa unanunua unakuta majani mengi, chenga nyingi chini, juu unawekwa mkaa mzuri. Na yani mambo mengi, dola, pesa za feki, vitu vya feki, yote haya yanabadilishwa. Unanunua spare ya gari, ndani chuma ni kidogo, mchanga mwingi. Unaona? Yote haya ni vipimo. Ndugu zanguni, ndio mambo kama haya yapo duniani, sio kwamba yatatokea, yapo sasa hivi yameshashamiri. Watu watajigamba kwa ndimi zao chafu zenye matusi mabaya ili kuwatishia watu wengine. Watu watakuwa wanatumia lugha chafu yenye matusi mpaka watu wengine watakuwa wanashtuka, wanaogopa. Kumwaga damu ya watu wengine litakuwa ni jambo la kawaida. Kumwagwa damu ni jambo la kawaida. Watu hawatashtushwa na wanaomwaga damu pia hawatashtuka. Itakuwa ni jambo la kawaida. Tunaona kwenye TV kila siku, kwenye magazeti tunaona huyu amechinjwa, huyu amekatwa, huyu amepigwa risasi, watu 100 wameuawa, watu 50 wameuawa, watu bomu mtu anajivisha bomu anakwenda kulipua watu maskini ambao hawana hatia. Kwa hiyo dalili hizi sio kama zitatokea, ziko zinatokezea. Na ndugu zanguni, hizi ndio dalili za kiyama. Kwa hiyo kiyama haiko karibu, tujitayarishe na siku hiyo. Hadi hapo inshallah tutaendelea, bado masimulizi yetu ni mengi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik adam.